إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أحبة وأحباب رسول الله، wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ambayo yanazingatiwa na yana umuhimu wake katika maisha yetu. Ahiba ayuha almu'minun, ibadallah, alyawm natakallam an ahamiyati majalis alilmi wa fadliha. Tukumbushane katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala kunako umuhimu wa vikao vya kielimu na fadhila na ubora unaopatikana. Na hili yaqulu Allahu tabaraka wa taala: Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu birabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Ali Imrani aya 193. Ndugu yangu Muislamu, vikao vyote ambavyo vinawakusanya Waislamu, vinawakusanya watu wa kheri, vinawakusanya watu kwa ajili ya kuwakumbusha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili tukiwa tunatafakari juu ya tukio ambalo lilifanyika la kongamano katika mji wa Tanga ambalo lilikusanya watu wengi katika East Africa, Waislamu waliohudhuria na kuweza kuitika wito ule, bila shaka si jambo dogo, ni jambo ambalo linafaa kwa Waislamu kupongezana katika kukusanyika kwa ajili ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kukumbushana juu ya sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kufahamishana juu ya hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufahamishana Waislamu umuhimu wa umoja wao, umuhimu wa mshikamano wao, umuhimu wa nguvu ya Waislamu inavyokuwa inahitajika kuwa Uislamu sio dini ya watu fulani fulani, bali Uislamu ni dini ya walimwengu wote, wanatakiwa waifuate dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika vikao hivyo na vinginevyo ambavyo Muislamu anatakiwa kuhudhuria na kujua umuhimu na fadhila za kushiriki katika vikao mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Rabbana innana sami'na munadiyan, e Mola wetu, hakika sisi tumemsikia mwenye kuita ambaye anaita kwenye imani. Na hapa wanachuoni wanasema mwenye kuita hapa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ndiyo dai aliyokuwa anaita watu kwa sauti na anasikika, kuwaita watu katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwaita watu katika kufata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu mwenye kuita ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika tafsiri nyingine ya pili, dai ni Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ambayo ndiyo inalingania watu, ndiyo inawaita watu katika Uislamu, ndiyo inawaita watu katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani ndiyo ambayo ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata wakati Mtume ameondoka ametuachia Qur'ani. Kwa hiyo Rabbana innana sami'na, hakika sisi tumesikia munadiyan yunadi liliman, anayeita kwenye iman, ana aminu birabbikum, ya kwamba muaminini Mola wenu, mpwekesheni Mola wenu, kuweni na akida sahihi, msiamwache ushirikina, mwache ukafiri, mkubali imani. Na imani hapa ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajumuisha imani zote, kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho na kuamini kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. An aminu birabbikum fa amanna, tumekuitika, tumekukubali ya Allah, ewe mtume, tumekubali, tumeitika wito wako, tumefuata sheria uliyokuja nayo. Na kawaida matendo mema yafaa mtu kufanya tawasul, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni sababu ya kuomba kitu kingine. Kwa hiyo wanajikurubisha watu hawa, wanasema faamanna, tumeamini, tumekubali, tunafuata. Rabbana, e Mola wetu, faghfir lana dhunubana, kwa ajili hiyo basi tusamehe madhambi yetu, wakaffir anna sayiatina, na utufutie makosa yetu, uyabadilishe makosa yetu kuwa ni mema, yale ambayo tumekukosea kwa kuitika kwetu. Tumetoka maeneo mbalimbali, tumekata masafa mengi, tumekuja tumeitika wito wako ya Allah, tusamehe makosa yetu, tusamehe madhambi yetu. Watawafana ma'al abrar, na utufishe, yani ikifikia wakati wa kufa basi tufe kwa kutenda matendo mema, tufe kwa mwisho uliokuwa mwema, kama ambavyo wale watu wema waliotangulia wamekufa kwa matendo mema, na utuunganishe na sisi katika maisha, utuafikishe kwenye matendo ya mwisho ya uhai wetu, tuweze kutenda matendo yaliyokuwa ya kheri, matendo yaliyokuwa mema.
Kwa sababu matendo ya abrar ni watu wema ambao ni manabii na mitume. Hawa ndio watu wema, na sisi tuwafikishe katika kheri, katika kuendelea kufanya kheri ya Allah. Haya ndiyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayoonyesha kwamba watu kuitika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapata faida mojawapo ni kusamehewa madhambi na kufutiwa makosa na kupata taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kupata mwisho uliokuwa mwema katika kuondoka ndani ya dunia hii. Ndugu yangu Muislamu, maeneo ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maeneo ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, idha maratum biriyadil janna, mtakapopita kwenye bustani za peponi, fartau, basi fartau fastafidu minha fantafiu minha, basi faidikeni mkipita katika hizo bustani, faidikeni nazo. Anasema qultu ya Rasul Allah, ma riyad, hiyo riyadul janna ni nini? Qal almasajid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia riyadul janna, bustani za peponi ni misikiti, ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nyumba za Allah ndiko ambako kunashuka rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiko kunakosomwa ayatu alqur'aniya wa hadithu nabawiya, kunasomwa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndizo ambazo zinawapa watu uhai. Akamuuliza, wama ratau, na ratau ni nini? Kwa sababu umesema fartau, wama ratau. Akamwambia arratau maana yake subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Maneno haya ni maneno mazito sana, kwamba mtu katika mambo ambayo yenye manufaa, katika dhikri ambayo ina manufaa makubwa ni kusema maneno haya subhanallah. Utakasifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasa Allah katika tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, katika sifa zake, majina yake, umtakase Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hahitaji mshirika yoyote, Allah hana mapungufu yoyote. Kisha walhamdulillah, ukishasafisha, ukishaondoa uchafu, basi kinakuja ni kupamba, kwamba sifa zote Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mkamilifu. Kwa maana sasa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mkamilifu na unavyomuomba kila jambo atakupa, kwa sababu Allah hana mapungufu yoyote. Kwa kusema maneno walhamdulillah wala ilaha illa Allah, na hakuna la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, wallahu akbar, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa kuliko tajiri yoyote, ni mkubwa kuliko biashara yako, ni mkubwa kuliko yule unayemjua ni mkubwa, ni mkubwa kuliko mali zako, ni mkubwa kuliko harakati zako, ni mkubwa kuliko shughuli zako. Wallahu akbar. Umtambue Allah subhanahu wa ta'ala, utambue uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anajua kwamba maneno haya yanapatikana hasa katika maeneo ya msikiti, katika dhikiri, katika utajo.
ambapo mtu anatakiwa kudumu nao. Vile vile kwa hadithi ya Anasi radhiallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha maradtum biriyadil janna, mtakapopita katika bustani za peponi, fartau, basi faidikeni na hizo bustani. Qala wama riyadul janna, akasema kumuuliza Mtume ni zipi hizo riyadul janna? Akasema hilaqu dhikri, ni vikao vya dhikri ambapo watu wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kuhudhuria vikao hivyo. Vile vile an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha marartum biriyadil janna, mtakapokuwa mnapita katika bustani za peponi, basi fartau, nufaikeni, faidikeni. Qal wama riyadul janna ya Rasulullah, bustani za peponi ni zipi ewe mtume wa Allah? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, majalisul ilm, ni vikao vya kielimu, vikao ambapo kunatolewa elimu, elimu ya wahai, elimu ya kisheria, elimu ya kumjua Allah, elimu ya kujua hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majalisul ilmi, kwani majalisu alilmi jannatullahi fi ardhihi, vikao vya kielimu ni pepo ya Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Wa dhikru naimuha, na dhikri ndiyo neema ambazo zinapatikana katika bustani hiyo, katika pepo hiyo. Wal ilmu irasu, inayofanya kazi ya kupandikiza, ya kupanda hayo mazao, hiyo miti ambayo ndiyo unanufaika nayo. Ikiwa kwamba matunda yaliyoko kwenye bustani yanafanya mtu ale, anywe, apate uhai wa kuishi kimwili, basi kupata chakula cha roho ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni aula zaidi, ni bora zaidi. Faman arada Allahu bihi khairan faqahu fi din, na yeyote ambaye Mwenyezi Mungu atamtakia kheri, basi atampa ufahamu katika dini. Waanahu ala dhikrihi wa shukrihi wa husni ibadatihi, na Mungu atamsaidia juu ya kumtaja mtu huyo awe anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na awe ni mtu mwenye shukurani, na awe ni mtu mwenye kudumu katika kufanya ibada. Wajala qalbahu mualliqan bil masajid, na Mungu atajalia moyo wake ni moyo ambao unafungamana na msikiti, ni moyo ambao hauachani na msikiti. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahabbu libiladi ila Allah masajiduha wa abghadu libiladi ila Allah aswaquha, maeneo, sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda kuliko sehemu zingine zozote ni misikiti, na sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia kuliko sehemu zingine zozote ni maeneo ya sokoni. Linganisha sana watu wanaoingia msikitini, watu wanaoingia kuswali, watu wanaoingia kusikiliza darasa msikitini, watu wanaoingia kusoma Qur'ani msikitini, na watu ambao wanakimbizana na biashara sokoni. Muda wao mwingi ni sokoni, kwa sababu sokoni ni mahala ambapo pa sheitani, na shetani huwa ameweka bendera yake ameikita pale, ndiko mahala kunakopatikana Udanganyifu na ghishi mbalimbali, matusi na watu kughafilika na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu kughafilika na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi leo wamedumu masokoni mpaka wakaharibika, mpaka hata dini wakaipuuza, kwa sababu ya kuachana na Riyadhu Aljanna. Imamu Nawawi akaita kitabu Riyadhu Salihin kwa sababu ndani ya Riyadhu Salihin ameleta ayatu wala ahadithu, ameleta aya na hadithi zikiwa zinaeleza adabu mbalimbali, adabu za kulala, adabu za kula, adabu za kwenda msikitini, adabu za kadha. Akaita kwamba hivi ni Riyadhu Salihin, hizi ni bustani za watu wema. Hizi ni bustani za watu wema wanaosoma kitabu hichi. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo malaika kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna lillahi malaikatan, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika, yatufuna fi turuqi, wao kazi yao kila siku wanazunguka njiani, njiani wanatafuta, yaltamisuna ahla dhikri, wanatafuta watu waliokaa wanamtaja Allah. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, watakapokuta watu wamekaa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tanadau halummu, wanaitana wanaambizana, njooni, halumu ila hajatikum, njooni kwenye haja yenu mliokuwa mnaitafuta. Wanaitana waliko, wanakaa pale. Fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya, wanawafunika kwa mbawa zao kuanzia hapo walipokaa mpaka kwenye mbingu ya dunia, wao wamewafunika na mbawa. Hivi ni vikao vya kukosa kwa Muislamu, kikao ambacho malaika wanakaa wanakusanyika. Qala fayasaluhum rabbuhum, anasema atawauliza Mola wao, wa huwa a'lamu minhum ma yaqulu ibadi, na Mwenyezi Mungu anajua kabisa kwamba wanachokisema ni nini, lakini anawauliza kwamba wanasema nini waja wangu hapo walipokaa. Anasema yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajidunaka, wanakutukuza, wanakutakasa na ushirikina, wanakuepusha na shiriki, hawakushirikishi, wanatambua ukubwa wako na wanakusifu kwa kila sifa iliyokuwa njema. Maswali ni mengi ambayo Mwenyezi Mungu anawauliza. Je, wameniona? Kama wangeniona, je, wanaomba nini? Wanaomba pepo. Je, wameiona? Hawajaiona? Je, wangeiona wangekuwa kiasi gani? Je, wanajikinga na nini? Wanajikinga na moto. Je, wameuona moto? Hawajauona. Lau wangeuona ingekuwaje? Mwisho kabisa anasema malaika kwamba Mwenyezi Mungu, fihim fulanun, ndani ya watu hawa kuna mtu yeye laisa minhum, sio katika wao, inama jaa lihajatin, yeye amekuja kwa sababu ya haja fulani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema anawaambia hapana, hum julasau la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu ambao wamekaa, hakuna mtu ambaye atapata kuharibika kwa kukaa kwenye kikao hivyo. Fa inni ushhidukum anni qad ghafartu lahum, Na mimi nawashuhudilieni ninyi mtambue ya kwamba mimi nimewasamehe wote, aliyekuja kwa nia fulani na aliyekuja kwa haja fulani, wote nimewasamehe. Au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea na kukumbushana umuhimu wa vikao vya kielimu, umuhimu na fadhila zake katika watu kuhudhuria katika vikao kama hivyo kwa faida ambazo zinazoweza kupatikana. An Abi Idrisa al-Khawlani radhiyallahu anhu rahimahullah anasema, dakhaltu Dimishqa, mimi niliingia masjid ya Dimishqa, niliingia msikiti wa Dimishqa. Faidha fata, nikaona kijana baraqu thanaya, ambaye ana meno meupe, meno yake ya mbele ni meupe. Wa idha nasu maahu, na watu wako pamoja naye. Fa idha ikhtalafu fi shay'in, wakitofautiana katika kitu chochote, asnaduhu ilaihi fasaaluhu, wanamuuliza. Wasadaru an ra'yihi, na wanarejea kwa rai yake atakayoitoa, anapowaeleza wanakubali, wanamfuata. Anasema fasaaltu anhu, nikauliza kuwa huyu ni nani? Faqila hadha Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, nikaambiwa huyu ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Falamma kana min alghadi hajjartu, ilivyokuwa kesho yake mimi nikajitahidi, bakartu, nikatoka mapema niwahi kabla ya muda wa swala, kabla ya muda wa kadha. Anasema fawajadtuhu qad sabaqani bitahajiri, nikakuta yeye ameshanitangulia mimi, ameshawahi tayari, ameshaniwahi. Anasema wawajadtuhu yusalli, na nikamkuta kuwa anaswali. Fantadhartuhu hata qadwa salatahu, nikamsubiri mpaka alipomaliza swala yake. Thumma jituhu min qibali wajhihi, kisha nikamjia kwa mbele, sikumvizia kwa nyuma, nilikuja kwa mbele akiwa ananiona ili nisimshitukize. Anasema fasallamtu alaihi, nikamsalimia. Nilipomsalimia, thumma qultu, kisha nikasema wallahi wallahi inni la uhibbuka lillah, nikamwambia wallahi mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Faqala Allah, faqultu Allah, faqala Allah, faqultu Allah. Yani ni maneno ambayo ya kutaka kuhakiki kwamba hivi unavyosema ndio kweli na unaapa kweli unanipenda kwa ajili ya Allah. Anataka kuhakiki, japokuwa mtu anafaa kuapa hata kama hatuhumiwi na chochote. Yeye ameanza na kiapo, wallahi inni la uhibbuka lillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya dunia, sio kwa ajili ya mpira, sio kwa ajili ya ligi. Mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Anasema msimulizi, anasema fa akhadhani bihabwati ridai fajabadhani ilaihi, akanikamata kwa nguo yangu kupitia kwenye kitovu changu katikati ya mwili wangu, na akawa ananivuta kwake yeye. Faqala abshir, akamwambia nakupa bishara kwa hayo uliyoyasema. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allahu ta'ala, Mtume anasema amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajabati mahabbati lilmutahabbina fi walmutajalisina fi walmutazawirina fi walmutabadhilina fi. Rawahu Ahmad. Anasema hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na Mtume anasema amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesema Allah, wajabati mahabbati, yani thabatat mahabbati wa haqqat mahabbati, mahaba yangu yamethibiti kwa watu waliopendana kwa ajili yangu mimi, kwa watu waliopendana kwa ajili yangu mimi, na Allah atakuwa amewapenda watu hao. Na watu ambao wanakaa vikao kwa ajili ya twaa, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mafundisho ya Uislamu, kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah, kusikiliza maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wajabati mahabbati, mahaba yangu yamewapata watu hao, nimewapenda mimi, nawapenda watu hao wenye kukaa vikao ambapo anatajwa Allah, anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanasema qala Allah wa qala ar-rasul, amesema Mwenyezi Mungu na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu ambao wanatembeleana si kwa ajili ya yoyote, ni kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya kutaka radhi zangu mimi. Hao watu mimi nawapenda. Walmutabadhilina fi, na wale ambao wanatoa, mutaawinina walmunfiqin, wenye kusaidiana na wenye kutoa, min ajili, kwa ajili yangu mimi, wanatoa mali zao, wanatoa nafsi zao kwenye jihadi, kwenye vita, wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuendesha Uislamu, kuhakikisha neno la Allah linafika mahala popote duniani kwa sababu ya mali zao wanazozitoa. Wajabati mahabbati, watu hao mimi nimewapenda. Na kama ilivyokuja katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi al-Qudusi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama katika uwanja watu wamekusanyika, watu wote ulimwengu mzima, Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliopendana duniani kwa ajili yangu mimi, si kwa ajili ya mpira, si kwa ajili ya kadha, si kwa ajili ya mchezo, si kwa ajili ya mambo ya kisiasa, si kwa ajili ya kwamba biashara zao, wamependana kwa ajili ya utukufu wangu. Wako wapi? Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, hivi leo niwafunike na kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arishi yangu. Allah anauliza wako wapi? Aina almutahabuna. Ndugu yangu Muislamu, vikao vinajenga mapenzi, vinajenga mahaba, na hakuna kitu muhimu kama mahaba. Watu kupendana, mahaba yanakaa moyoni, na watu wakishapendana wanaweza kufanya mambo makubwa sana kwa sababu ya upendo uliopo, kwa sababu ya kule kupendana kwao. Lakini ikiwa hakuna upendo, watu hawapendani, watu wanachukiana, watu wanapigana vita, hata kama ni ndoa haiwezi kwenda vizuri, hata kama ni taasisi haiwezi kwenda vizuri, hata kama ni msikiti hauwezi kwenda vizuri, hata kama ni shirika haliwezi kwenda vizuri. Lakini mapenzi, kupendana. Na hapa tunajifunza kwa hadithi hii kwamba watu wanatakiwa wawe na wasomi wanaowauliza maswali. Watu wasikae wajinga watupu, lazima wawe na msomi wao wanaomrejea. Watu lazima wakae kwa kujifunza, lakini pia watu wajue kwamba elimu ya kisheria ndiyo elimu pekee inayoweza kuwa ni ukombozi wa kumkomboa mwanadamu. Aqulu qawli hadha, Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimis salat.